Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ngoja basi na
Egemea tu hapo.
Relax.
Wewe ndugu yangu Munu, Umesema iwe isiwe.
Naam bwana Mwinyi. Ndio.
Je, kama haikuwa ya pili Simba, unaahidi kitu gani?
Ndio. Marhaba. Na mimi tangu nakujua leo ndio umeongea neno la ukweli. Tangu nimekujua mimi wewe. Sijui unanielewa vizuri. Tangu nimekuelewa leo ndio unaongea neno la ukweli. Mimi hapa nilipo kama Simba hajaingia nafasi ya pili, mimi nitakununulia sungura pale wawili.
Yeah.
Wewe si unakunywa pombe?
Sungura.
Mimi pombe sinywi. Mimi nitakununulia sungura wawili pale.
Sikio moja refu, sikio moja fupi.
Mahaba.
Sasa sikiliza Munu.
Ndio.
Wewe nakuahidi.
Ndio.
Azam anakuwa mtu wa pili.
Sawa.
Timu ya pili.
Marhaba, kama atakuwa mtu wa pili, mimi mwanangu katika kuzaliwa atakuwa jina lake anaitwa Tatu. Si unanielewa vizuri? Lakini Simba Sports Club atakuwa nafasi ya pili. Simba bado Simba tu. Bisha ubishavyo. Na utabisha mpaka utakufa.
Simba mbovu.
Wewe naye akiwa wa pili,
Akiwa wa pili ahadi yangu huyu mimi namjua, anapenda sana kula kuku.
Mahaba.
Nitamnunulia kuku mimi.
Unanunulia kuku au nyama ya kuku? Ngoja kwanza bwana ndugu yangu.
Kuku mzima au nyama ya kuku?
Unanunulia Bwana mimi akinunulia kuku mzima huyu, mimi nitavaa dera afu nitavunjika nitakuwa kama shoga.
kuku. Nimekununulia kuku.
Ah?
Na kununulia kuku.
Bwana.
Kuja mechi zikiisha
Mechi narudia tena ujue. Kaka riziki filimanyati tunapata unyatie ujue.
Nimekwambia hivi, sikiliza. Wewe ukiwa wa pili mimi nakununulia kuku.
Bana jamani mnamsikia bana anaongea?
Nimekwambia mimi wewe ukiwa wa pili mimi nakununulia kuku.
Na clip hapo zipo.
Na mesha iliwapo.
Narudia tena ujue. Kidili na kidili wachanganya kupata mwenye mjima mdogo wangu. Unielewe vizuri? Usimchamishe mtu kabla hajanywa kwa sababu katika maneno haya.
Nimekwambiaje nitakununulia kuku? Kuku wapo aina nyingi.
Kuku au nyama ya kuku?
Kuku.
Wewe kuku akununulia utakuwa una uwezo. Wewe sema utanunulia kipande cha kuku nao wananunua nao wananiona.
Mimi nakununulia kuku. Nimeshaahidi nanunua kuku.
Yanga ana uwezo wa kununulia huyu kuku huyu.
Huwezi kujua.
Sasa kuku wa aina gani wewe unaofikiri?
Kuna kuku wa kipande, kuna kuku mzima.
Mama habari gani?
Mikuku sana nunua hata madoli tu 5,000.
Nani anunua 5,000?
Huyu hapa.
Nenda kama nitavaa dera mimi siku hiyo.
Mimi nakununulia kuku wewe.
Yaani akinunua kuku mzima. Sio mimi mwana Yanga yoyote.
Mwana Yanga hana uwezo wa Mwana Yanga
Au matajiri sio kama huyu Mbugira Mbugira wewe.
Mimi
Hapo ana nini zaidi ya chupi dera hapo alipo.
Zaidi ya chupi dera.
Mamangu nakwambia. Alimaarufu mimi nakwambia mimi ndo naitwa Muno Imuno wa Msanga Mnabii, mji tulivu.
Hana uwezo wa kununua
Kwa sababu wewe uliahidi kwamba utakuwa wa pili. Na mimi nasema Azam atakuwa wa pili.
Ndio. Mimi sio pili.
Sasa
ndio.
Sio pili bwaruka.
Mimi nimekuahidi wewe na kununulia kuku. Sasa ya nini useme kwamba huyu Yanga hawezi kununua kuku?
Kwa maana wewe unasema Pili Mwaluka.
Marhaba. Unajua usimchambishe mtu kabla hajanya. Unajua ustaarabu sio mpaka uende shule.
Yanga. Azamu itakuwa pili Mwaluka.
Sisi Simba Sports Club kwanza uchoyo hatuna. Na ndio maana sisi Simba wanavyotuona kwanza stamina tunaiweza. Mimi wewe nakununulia sungura pale wawili. Ya kutoka sikio.
Klabu ya kwanza isiyokuwa na uchoyo ni Yanga kwa sababu mpaka wapenzi huwa wanaingizwa bure uwanjani.
Hamna hela.
Wewe unaahidi nini?
Hamna hela. Wewe wapenzi waingize bure Yanga.
Yanga.
Ndio maana kumbe mnaingiza bure mnaenda kuvunja mageti na viti wewe huoni? Basi vitu vya bure kuna gharama. Sijui Wao shaanza kuona Simba anaingiza bure.
Nani aliyovunja geti na viti?
Sina ile nani?
Alafu Yaani maana yake hatua Simba
Mamelodi.
Wana ndio maana wamevunja viti na Alafu wamelipa.
baba. Nani alolipa? Alikuwa mnafanya
Mbili unarudishia wakati hii 2000 na ngapi?
2012. Golikipa wao alikuwa mtu mmoja anaitwa Mwanami Saidi. Nisikize kwa makini. Mwanami Saidi anamwenza beki wake Chacha Malwa, kwake Steven Mwasika, piga chenga chenga piga kwa Msajigwa, kama anapiga kama anafinya kwake Kanavalo. Yanga nao anaona japo amechukua tano, wote wanaelewa vizuri sijui.
Sasa
Narudia, mtu sio mtu.
Ana wajukuu.
Sasa unahadisia kitu ambacho mtoto ana wajukuu.
Nyamaza kidogo, samahani kidogo. Sasa hiyo Nyerere kazaliwa mwaka hiyo, historia sio story.
Historia.
Rais wa pili nani?
Rais wa pili
Sio Mwinyi. Mwinyi. Historia sio story.
Historia.
Nimalizie. Ni rais wa tatu nani jamani?
Rais wa tatu Mkapa.
Masikio yangu mazito mwenzenu kidogo.
Mkapa. Naomba kukuuliza.
Leo sasa ukikwambia leo.
Huu mwaka gani?
2024.
Simba na Yanga kafungwa nani?
Ah, wewe mza mwaka gani?
Simba na Yanga kafungwa nani? Kuzaliwa, achana na kuzaliwa.
Kwa sababu umesema Mama Samia, Mama Samia mwaka
Fabol unaangalia hapa. Sio uangalie huku.
Haiwezekani.
Wewe mhesabu rais wako,
Huyo Samia bila kufanya huko nyuma ingepata wapi urais?
Masikio yangu mazito kidogo. Sasa unazungumzia urais, bwana mwandishi wa habari hapa mimi kidogo. Nimekujua nimeo kuongea neno la ukweli. Unaelewa vizuri?
Hata Simba Yanga imeanza katika story. Kwani kusoma.
Imefanya vizuri nyuma.
Wanasema Yanga bingwa kihistoria kivipi?
Haya, bingwa kihistoria hujui?
Eh.
Muulize Yanga.
Yanga kihistoria kivipi?
Ubingwa historia hujui?
Sijui.
Kivipi? Tufahamishe.
Sisi tumeshinda mara 27. Hii ni mara 28.
Mara ngapi?
28 ishafika na 30.
Kuanzia mwaka gani?
Ishafika na ngapi? Katika hiyo mara 27 tumecheza ndio mechi ya juzi tu au kuna siku zingine za nyuma?
Za nyuma.
Imefika 30 sasa.
Ya nyuma, siku ya nyuma.
Masikio yangu mazito kidogo, nakuuliza tena.
No.
Hiyo miaka 27 unaosema wewe ushafunga mara 30. Ulifunga mara 30 hiyo siku yote ulifunga bao 5 Simba au mwaka gani? Masikio yangu mazito kidogo.
Goli 5.
Kuanzia mwaka gani?
Goli 5 si juzi.
Mwaka gani?
Kwa hiyo mara
Goli 5.
Hiyo historia ya mwaka
27 kuanzia mwaka gani?
Wewe umefungwa juzi.
25. Tunashindwa kuelewana ujue mzee.
Yaani mpya. Yanga mpya.
Yanga bingwa mara ngapi?
Yanga mpya.
Kumbe Yanga mpya. Lakini Simba ya zamani.
Wewe umekufunga goli 5. Simba zamani.
Sasa ukihesabu bao 5, ngoja basi kidogo.
Yaani ngoja, Simba ni sawa sawa kama gari ya Fungo.
Marhaba, ndio gari.
Ndio gari ipo hapo.
Jefongo.
Tanzania ipo.
Mimi mwenyewe katika maisha yangu sianza kujua kuendesha gari na kuendesha Jefongo.
Ipo. Sasa umeendesha gari ya Fongo ipo.
Inaitwa Land Rover 109. Nakuja hiyo. Sasa sikia kidogo. Yanga anachukua bao 5. Yanga anachukua bao 5. Yanga anachukua bao 4 na kila flag hiyo. Si unanielewa vizuri? Wazee kama wanapiga, kama wanafinya, wanauchi wewe wewe wewe. Unakula 4.
Sasa unakula 4.
Wewe unifunga goli 4.
Historia.
Tano.
Mimi nimekufunga goli 3.
Goli tano.
Umenifunga goli ngapi?
3.
Mimi nishakufunga ngapi? Nishakupiga 5 bila. Nishakupiga 5-1. Ndio hiyo umerudisha juzi 5-1, bado 5-4.
Bado 4, 5 nyingine nishakufunga wewe.
Mwaka gani?
Mwaka gani hujui?
Unajua ukishakuwa mkubwa na kaka moja ngoma kichwa kinauma wewe.
Wewe ndio muongo.
Wallahi lazima mamangu nakwambia.
Kweli nakwambia.
Wallahi lazima nakwambia alipolala Musa Pembe binjeuri wewe muongo.
Sikiliza Mungu. Sikiliza Mungu. Sikiliza Mungu.
Sio kuangalia kitu umesema historia hakuna imeenda natumia hela kwanza.
Unasikia?
Bwana mwandishi wa habari.
Kuanzia mwaka 80, ngoja nikwambie.
Mimi bwana na kibisha lake mpira huyu.
Kuanzia mwaka 80
Huyu kimpira bado. Unaelewa vizuri? Mimi ndo Simba Sports Club.
wewe kuanzia 80 na draw nikakupiga 81 goli 1 Kikamkambi, 82 nikakupiga goli 2, 83 nikakupiga goli 3, 84 tuka draw.
Ndio. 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 Marhaba.
85 tuka draw.
Ndio. Umemaliza au bado?
Nimemaliza.
Kwani Mavumbi Omari anapiga ile shuti bila gongo la moto ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 90 na kitu.
Basi yangu mazito kidogo ujue wewe.
90 na kitu.
90 na ngapi? 90 na kitu. Na wewe unachukua bao 4 ilikuwa mwaka gani? Ah, wewe usimtabisha mtu kabla haja tulia kaka, unajua ustaarabu sio mpaka uende shule. Kidili na kidili ukichanganya unapata mwege mzima. Huyu bado mtoto mdogo. Wewe na kata kwa shingo huja kutoka mzee wangu. Ila sura yako imekomaa kwa sababu si unakula pombe ndio yesumbua ndio sura unaonekana wewe mtu mzima.
Na wewe unakula nini?
Sina bosi Mimi na unaona vitu ninavyokunywa hapa natumia hela kihalali.
Na hichi.
Sina manunulia kwa sababu Simba Sports Club tunaona mwao wewe hauna nini wewe. Wewe unampenda.
Tumemaliza.
Shukrani sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.